Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, amemshangaa Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ambaye alitoa taarifa za uongo kuhusiana na GIFT FRED kuitwa kwenye kikosi cha Uganda. Yanga walitoa chapisho la kuonesha kwamba mchezaji wao huyo ameitwa, lakini kwenye mkeka ule jina lake halikuwepo. Jemedari Said Kazumari anasema anashindwa kuelewa kwamba Ahmed Ally ajui kwamba kuna provision squad. Ahmed Ally awali aliandika hivi: nyuma mwiko mna mambo ya kizamani sana. Yaani mmetoa taarifa ya uongo kuwa Fred Vunjabei Giniki Mane ameitwa timu ya taifa ya Uganda. Yaani ili mradi muwadanganye mashabiki wenu kuwa mna beki wa timu ya taifa na muonekano wachezaji wenu wengi wameitwa timu za taifa. Hii ilikuwa ni nukuu ya Ahmed Ally, lakini Jemedari Said Kazumari amemjia juu akisema kwamba ni kweli GIFT FRED aliitwa kwenye provision squad na Ahmed Ally ameshindwa kuelewa haya mambo kwa levo zake na nafasi yake ndani ya klabu ya Simba mpaka kutoa taarifa hizi za uongo. Hebu msikilize hapa Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM.
Mtu anaamua kupotosha tu kwa makusudi na kujenga taharuki, na unajua
Kwa makusudi kabisa.
Isiyo na lazima.
ilinitia wasiwasi sana nilivyomwona Ahmed ameibeba
Amepost.
Kijana wako kutoka kwenye kucheza mzobe.
jana wangu haikunipendeza. Kwa hiyo kusema ukweli, Yanga hawajampiga mtu wowote fix. Unaona, wamefanya tu kiutaratibu kabisa kwamba bwana, hili jambo ndivyo ambavyo walitakiwa kuwa, na nimependa Young Africa wamekaza ukimya tu.
Kweli.
Mimi mnahangaika nalo huko mtandaoni na nini, sio kama jamaa zangu wanasema huu uongozi uliopita huyo sio huu.
Wanaendelea na mambo yao. Hata kama ni nani wao wana tiketi aliotumiwa, mbona hawajaiweka proof kwamba
No, kwa sababu hiyo no, hiyo ni kwanza, kwanza sikuona hata sababu ya Yanga kuprove. Wana prove nini? Waona mawasiliano na FA na mchezaji wao ana tiketi anakwenda. Sasa wewe utakachokisema huku sasa sisi kazi yetu sisi uandishi, unajua hapo ndo kwa siku kunapokuwa na sintofahamu hiyo, sisi tunaingia kazini.
shauri yao.
Tunaingia kazini kutafuta hiyo habari inakaaje
Sawa. Ndio.
na ukweli gani kuhusiana na huyu bwana GIFT Fred. Ukweli ni kwamba yule mtu aliitwa kwenye professional squad.
Safi.
Unajua kwenye team kwenye team kuna kikosi cha awali.
Kikosi cha awali.
Kinaweza kuita hata watu 30, watu 35. Mwalimu wetu huyu hapo national team Ambrose leo kikosi chake cha mwanzo kilikuwa watu 33, sio wakaongeza mpaka 35. Toka kwenda kucheza mechi moja sio mbili, watu wengi. Tena alisafiri na watu wengi hapa akaondoka nao. Na mwalimu mwingine anaweza kuita watu tu kwa mfano kama alivyoita sasa hivi mwalimu wa kwetu. Aliita watu 25. Unaona, sio tukaongeza sio watu wawili, sio mmoja. Unaona? Lakini wengi huwa wanaita wachezaji wengi kwa sababu mwalimu huwa anaangalia wanavyoendelea huko, alafu baadaye wakiwa kwenye mazoezi pale ndio anasema nani na nani watasafiri, especially kama timu inasafiri. Sasa Uganda ndio kucheza na Niger. Kwa hiyo kwenye professional squad yule bwana yupo, na nikaongea na mwandishi wa habari wa Uganda, akanithibitishia kwamba bwana huyu kwenye kikosi alikuwepo na mazoezi yamefanya. Ushaelewa? Sasa kuna kitu kimoja tu ambacho kinazungumzwa sasa tofauti, na kama nafikiri sio ni vijana wamepewa script sijui au wamejiongeza wenyewe, ni kwamba sasa inazungumzwa kama Fred ameachwa kwa sababu ana majeraha. Na mimi nataka kujua kweli ana majeraha? Jamaa akanambia no, hapana, mimi nilikuwa nazuia mazoezi. Bwana alikuwa anafanya mazoezi tu, lakini hakukuwa na majeraha yoyote, isipokuwa inaonekana mwalimu amechagua tu kikosi ambacho yeye hajamjumuisha
Ameona hawezi kumtumia kwa muda huu.
Kitakachoenda kumpa matokeo.
ya kwa muda huu. Na ukiangalia, unajua mimi nilikuwa najiuliza wale wanaoingia kwenye mjadala Uganda the Cranes kwenye chapisho lao wameandika final 23 man squad to face Niger, yani kikosi cha mwisho cha watu 23 watakaokabili Niger. Sasa kama kikosi cha mwisho, sikuwa na kikosi cha awali, sasa automatic.
Ndio.
Unapokuwa mwandishi unapaswa kujiongeza.
Sentensi tu ile inakupa majibu.
Ile sentensi peke yake inasema kama this is final, kulikuwa na watu huko nyuma.
Ina maana kuna
Yaani unaweka unatafuta sasa huko kujua kwamba nani hao walikuwa wangapi,
nani nani.
Ndio.
na kikosi kinachotumiwa tiketi ni wote wanapoitwa kwa pamoja.
Kwa Fred alikuwemo mle. Sasa unapomuona mwandishi naye ameandika hivyo, yani mimi nakuwa nashangaa sema da.
Ndio.
Na waliiweka kweli mtandaoni.
Kwamba yani watu wanatumia nini?
Yanga matapeli, si Yanga waongo.
Watu wanatumia nini? Kwa hiyo professional squad huyu mtu yupo.
Eh.
Sawa.
Mm.
Hii imeandikwa kabisa final 20, 23 man squad to face Niger.
Eh.
Ndio.
Maana yake kulikuwa na ya nyingine huko.
Mwanzo.
Sasa mtu anaamua kupotosha tu kwa makusudi na kujenga taharuki, na unajua
Kwa makusudi kabisa.
Isiyo na lazima.
ilinitia wasiwasi sana nilivyomwona Ahmed ameibeba
Amepost.
Kijana wako
jana wangu mdogo.